Wakati umefika sasa kamati za maadili zifanye kazi yake. Wewe una haja gani ya kuwa kwenye chama hiki? Kama hukitaki chama, toka. Katika maneno unayoyasema, nenda kaseme nje, usiwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unasema maneno hayo. Unafika kuhoji mpaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hawa watu washughulikiwe mapema. Lakini ndugu zangu, nikamilishe leo kwa nasaha yangu hii ya mwisho. Nilipozungumzia habari ya umoja na mshikamano, na ninatambua kwamba kuna makundi katika maeneo yetu. Ninatambua kama kuna ugomvi kati ya viongozi. Ninatambua kwamba baadhi ya majimbo wawakilishi na wabunge hawapatani. Mnatugawa. Mbunge anachukua kundi lake, mwakilishi anachukua kundi lake. Hatujengi chama namna hiyo. Kuanzia sasa, nawasihi tuwe kitu kimoja, tuweke tofauti zetu pembeni, tujenge chama chetu, tutekeleze ilani ya uchaguzi. Ukisikia adui yako anakusifia, ujue kuna tatizo. Lakini ukisikia mpinzani wako anakushambulia, ujue umemshika ndipo. Hawa jamaa wanaopiga kelele sasa hivi majukwani hao, tumewashika vizuri pale panapotakiwa. Alafu wametengeneza na vibaraka wao siku hizi. Kwa hiyo unaweza kusikia watu wanaitisha waandishi wa habari, wanarusha kwenye mitandao maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Na wengine wamefikia sasa kukisema na chama chenyewe, Chama cha Mapinduzi. Hawa nasema hawa lazima Chama cha Mapinduzi kichukue hatua mapema. Bandari, na hili la bandari nilisemee kidogo kwa sababu limeanza kuleta kama sintofahamu hivi kutokana na maneno ya watu. Ndugu zangu, bandari ya Bumbwini na Mangapwani itakuwa ndio bandari kuu katika eneo hili. Tunatambua kwamba unapojenga bandari itabidi kuna watu wapishe ule ujenzi pale kwa sababu unahitaji eneo. Lakini nataka niwatoe hofu wananchi wa Bumbwini na Mangapwani. Hakuna atakayeondolewa bila fidia. Tena si fidia tu, fidia stahiki. Kwa hivyo hizi propaganda mnazozisikia hizi zipuuzeni. Tutakuja, tutazungumza, tutakubaliana. Hakuna mtu atakayeondolewa bila fidia stahiki. Umeme, natambua huku kaskazini umeme mdogo. Watu wengi wanalalamika. Umeme ile wanaita voltage iko chini, mara nyingi watu hawapati umeme unaotakiwa. Huko mradi maalum tumeshautengeneza, unakuja kwa ajili ya kuondoa tatizo la umeme mdogo tu, lakini huko mradi wa Benki ya Dunia wa kuweka nyaya mpya nchi nzima. Mradi huo unaanza mwezi wa 9 Septemba mwaka huu. Tatizo la umeme tutaliondoa vile vile. Ndugu zangu, utekelezaji wa ilani wala msiwe na shaka, kama nilivyosema, tutakwenda vizuri, tutahakikisha yale yote tuliyowaambia.